Kama huyo apigwe risasi miguu.
Ya vitisho.
We have a plan to send him home.
Aende alafu nani ifanyike.
Wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa.
Hello, ladies and gentlemen, welcome to Siasa 254, your number one Kenyan YouTube political channel where we unpack Kenya's biggest political headline. Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetang'ula is now evident that they have lost the kinship role in Western Kenya. Cleophas Malala has finally confirmed to the Kenyans and to the people of Western Kenya that Wetang'ula and Masika have been stripped of the title of Western Kingpins. Ladies and gentlemen, in a funeral service, when Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetang'ula were all seated together, Cleophas Malala took on podium and lectured them like kids in front of masses. And the surprising thing, ladies and gentlemen, is that the masses were clapping for Cleophas Malala, and that seemed to anger Musalia Mudavadi.
Na Mheshimiwa Wetang'ula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetang'ula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja polepole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetang'ula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetang'ula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt. Na mwisho, mambo mengine mimi nitaongea baadaye, lakini mwisho mimi nitaka kuambia Waluhya, it is undisputed, the most senior leader in Luhyaland is Musalia Mudavadi. Ukweli, mimi siwezi jiita senior. Musalia, wewe ndio senior. Na mimi nakupatia heshima zote. Mheshimiwa Musalia, sisi tutakufuata. Sisi Waluhya tutakufuata. Lakini paka utuambie tunatumia barabara gani? Sababu mabarabara za Waluhya ni mbaya zote. Utuambie zile 1000 kilometers ambazo tulikuwa tumeambiwa tutaundiwa na Mheshimiwa Ruto zimefikia wapi? So Mheshimiwa Musalia, we shall only follow you kwa barabara mzuri. Lakini hii barabara ya rough road, hapana, hatuwezi kufuata wewe. Asanteni.
Are in serious business mourning one of our heroes. And I've come here and I've been sitting here with humility. I've been here for 3 hours. Not because I have nothing else to do, but because I understand and appreciate the need for we as a family, for we as a region, for we as a leadership to show compassion to the bereaved, to show direction to our people, and to give people hope, because every human being lives on hope. Not on threats, not on propaganda, not on theatrics, and not on being a court jester and looking like a poor actor in a bad play.
Hii maneno ambayo inapita hapa, politician anakuja sasa, wewe uko hapa, mazishi ni ya Andanje, mimi nimeshuka huko na gari, wewe unaleta gari mpaka hapa, mimi niko hapa, Wetang'ula anazungumza, wewe umekuja umechelewa, heshima inapewa, unapatiwa nafasi kuja useme kidogo, kutoa rambirambi zako. Sasa wewe unakuja hapa na mambo mengi, ukishamaliza unatoka hapa unakuja unajaribu kusema ati I want to shake Musalia's hand. Yani you insult people and then you extend your hand. Hata wale wamezungumza hapa, mimi nashangaa, walisaidiwa sana na Mheshimiwa Ruto.
Hapa hapa. Walisaidiwa sana kwa kampeni yao na Mheshimiwa Ruto, na nyinyi mnajua. Sasa unamkana yule alikuwa akikusaidia, unajaribu kurusha maneno ya kumdharau, na yeye ndio alikuwa akikupatia pesa za kufanya kampeni. Hii dunia kweli ina mambo maajabu. Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli. Kwa sababu sisi tunajua ulishikwa mkono na huyo rais ambaye unamtusi, akakushika kama mtoto wake, akakupatia nafasi, akakuweka pale. Sasa badala ya wewe kukaa na yeye, wewe ukafata yule jamaa ambaye anazungumza ukabila asubuhi, mchana, alasiri, jioni, akilala anaota ukabila. Sasa wewe ulitoroka na yeye, ukaenda na yeye, unakuja kulaumu Ruto. You are the one who walked away from Ruto. So don't blame Ruto.
Ladies and gentlemen, for the longest time of period, the Western Kenya people have been in the opposition in support of Raila Amolo Odinga. But recently in 2022, Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetang'ula went to support William Ruto. But it seems that the more William Samoei Ruto becomes unpopular, Musalia Mudavadi and all those who walk along him and support him are also getting unpopular, ladies and gentlemen. There is an upcoming by-election in Malava and for the Member of Parliament seat. And in this contest, ladies and gentlemen, the UDA is participating, DCP is participating, and DAP Kenya is participating, ladies and gentlemen. And therefore, if DCP wins this position in Western Kenya, it will be a big blow to both Eugene Wamalwa and also Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetang'ula. William Ruto is going to be very unhappy with these two gentlemen from Western Kenya. When Senator Malala stood up, you hear him say that since Moses Masika Wetang'ula and Musalia Mudavadi, specifically Musalia Mudavadi, went to parliament, he has not even constructed any road. They still empty promises that they promised the people of Western Kenya, and they are yet to deliver, ladies and gentlemen. But what does this mean going ahead in 2027? Ladies and gentlemen, it means that Moses Masika Wetang'ula and Musalia Mudavadi have lost role. They are not regarded anywhere in the Western Kenya. And Natembeya, the governor for Trans Nzoia, has really deconstructed Moses Wetang'ula and also deconstructed one Musalia Mudavadi. For they have been in government for the longest period of time, and yet there's no development. There's no single development you will say that this was brought by these two gentlemen, ladies and gentlemen. So as we speak right now, ladies and gentlemen, William Ruto is watching Musalia Mudavadi. William Ruto is also watching Moses Masika Wetang'ula. He wants to see whether they are going to deliver the Malava seat for UDA in the upcoming by-elections. And also on the other hand, Eugene Wamalwa is determined to make sure that his party, DAP Kenya, wins the Malava MP seat. On the other hand, Gachagua is also there, wanting to win that seat, ladies and gentlemen. The elections are on 27th November this year. Let's watch and see. Campaigns are about to start, ladies and gentlemen. And in this funeral, ladies and gentlemen, the aspirant for UDA died while Farouk Kibet had visited that area for their empowerment period or empowerment activity. In the comment section below, ladies and gentlemen, let me see, has Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetang'ula lost the hold, the grip on the Western Kenya politics?